Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Mheshimiwa Felix Mwinga, mkuu wa wilaya ya Nakonde, kabla ya yote nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana kwa kufika hapa leo katika tukio hili muhimu sana. Ndugu wananchi, leo hii tupo katika hafla ya uzinduzi wa utaratibu wa urasimishaji wa matumizi ya kwacha na shilingi katika mpaka wa Tunduma na Nakonde. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nakonde, tunakushukuru kwa utayari wako na hatua uliochukua kujumuika nasi katika tukio hili la leo, na hii inadhihirisha uzito uliouweka katika jitihada za ufumbuzi wa tatizo sugu la biashara holela za fedha za kigeni katika mpaka wetu wa Tunduma na Nakonde. Hafla ya leo inaimarisha ushirikiano wa kihistoria baina ya serikali ya Zambia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya serikali ya Tanzania, napenda kuwakaribisha wageni wote mliofika kwa wingi kushuhudia tukio hili muhimu. Aidha, shukrani za pekee ziende kwa timu ya wataalamu kwa kuwa mstari wa mbele katika kufanikisha hatua mbalimbali za mpango huu kuanzia hatua za awali hadi sasa ambapo tuko katika hatua za utekelezaji wa hati ya makubaliano, yani MOU iliyosainiwa tarehe 21 Septemba mwaka 2018. Hakika tukio la leo linadhihirisha jitihada za dhati za serikali zetu mbili kumaliza changamoto ya muda mrefu ya biashara holela ya fedha za kigeni katika mpaka wa Tanzania kwa maana ya Tunduma na Nakonde. Mabibi na mabwana, jitihada mbalimbali zimefanywa na serikali zetu mbili katika kukabiliana na changamoto za mpaka huu. Kama wote tunavyoshuhudia, moja, tumeboresha miundombinu ya barabara kuwa na majengo ya pamoja, yani OSBP, ambayo yamerahisisha uingiaji na utokaji wa wananchi na bidhaa katika nchi hizi mbili na zile za jirani. Lakini wote tunashuhudia tumekuwa tukiondoa mianya kwenye eneo la mpaka ambapo miaka mingi imedhoofisha udhibiti wa biashara holela ikiwemo fedha za kigeni. Wote tumeona mpaka sasa uko wazi, na mara baada ya kuondoa haya makazi yaliyokuwa holela tumekuwa tukiona kuna mafanikio makubwa hasa katika swala la udhibiti wa magendo. Mpango huu tunaozindua leo utaongeza nguvu katika jitihada mbalimbali zitakazofanyika ili kuongeza chachu ya biashara katika eneo hili la Tunduma na Nakonde. Ndugu wananchi, kuna faida nyingi katika tukio hili la leo ambapo tunazindua huu utaratibu wa urasimishaji wa matumizi ya kwacha na shilingi katika mpaka wetu wa Tunduma. Moja, utachochea shughuli za kiuchumi kwa kuwaondolea wananchi gharama za kubadili fedha, na kuanzia sasa tutauza na kununua kwa kutumia kwacha na shilingi kwa pamoja. Namba mbili, faida yake kwamba utaondoa mrundikano wa kwacha upande wa Tanzania. Kama mnavyojua, wananchi wa Zambia wananunua bidhaa nyingi sana na kupata huduma nyingi sana kutoka Tunduma kwa kutumia kwacha, wakati wa Tanzania wanaokwenda kule kununua vitu kutoka upande wa Zambia Nakonde kwa kutumia shilingi, ambayo wakati ule walikuwa hawawezi. Yani Watanzania walikuwa wakienda kule na T-shilling walikuwa hawawezi kufanya au kupata huduma, lazima wawe na kwacha, lakini kwa sasa hilo halitakuwepo tena. Kwa sababu hiyo, kwacha zinapokuwa nyingi upande wa Tanzania ambazo hatimaye zinaishia mikononi mwa wauzaji wasio rasmi na wakati mwingine watu wasio na nia njema. Lakini faida ya tatu, ushiriki wa benki zetu hapa mpakani katika kununua na kuuza kwacha na shilingi, tunawapatia wananchi huduma salama za ubadilishaji wa fedha ambapo wataepusha hatari za wananchi kupewa fedha bandia. Pia benki zetu zitatoa viwango sahihi vya ubadilishaji wa kwacha na shilingi, hivyo kulinda thamani ya fedha zetu. Serikali zetu vile vile zitajipatia kodi zake stahiki ambazo kwa sasa zinapotea katika soko holela. Huu mpya yanategemeana ushiriki wa wananchi wetu pande zote mbili. Na katika hili yafuatayo yanatakiwa yafuatwe. Kwanza, lazima tuendelee kwa pamoja Tuendelee kutoa elimu kwa wananchi kutumia taasisi rasmi katika kubadilisha fedha za kigeni. Mamlaka zote mbili za wilaya ya Momba na Nakonde kwa upande wa Zambia tunazitaka na tunaziomba kuweka matangazo makubwa ya kuelimisha wageni na wananchi wote kwa ujumla. Lakini mabenki na maduka ya kubadilishia fedha za kigeni yahamasishwe kuongeza muda wa huduma zao ili ziendane na mahitaji ya wananchi na ugeni unaopatikana katika mji huu wa Tunduma. Tunajua boda zetu zote mbili zinafanya kazi masaa 24. Kwa maana hiyo tunakuwa tuko busy wakati wote. Kwa hiyo hizi banks na hawa bureau de change muda wote wanatakiwa wawe, kama sio muda wote basi waongeze muda wa kufanya kazi. Mamlaka ya wilaya kwa nchi zote mbili ziendelee kuongeza hali ya usalama mipakani kwa nyakati zote. Na hili nitaka niseme kwa sababu Mheshimiwa Simwinga ameniambia kwamba inabidi nihakikishe wale wote wanaouza kwacha mitaani waondolewe. Ni kuahidi tu kwamba hilo litafanyika na litaanza kufanyika kuanzia sasa hivi tukifungua tu pale, tukilaunch hicho tunaanza kufanyia kazi. Napenda kutoa wito na ushirikiano miongoni mwa benki zetu zote mbili, BOZ na BOT, kwa mamlaka zake zilizopo katika serikali zote mbili. Tuendelee kushirikiana, taasisi za fedha na wananchi wa eneo hili. Kwa niaba ya serikali naahidi kutoa ushirikiano ili kufanikisha utaratibu uliowekwa leo hii. Na nashukuru benki zetu zote zimeshajiandaa, mashine zipo, wahudumu wapo na exchange rate imeshatangazwa. Kwa hiyo ni sisi sasa kutimiza yale ambayo kama wananchi mnatakiwa kuyatimiza. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana serikali zote mbili kwa jinsi ambavyo mmelifanya hili tukio liweze kufanikiwa siku hii. Tunawashukuru BOT, tunawashukuru BOZ, ninamshukuru mkuu wa wilaya ya Nakonde, ninamshukuru mkuu wa wilaya ya Ileje kwa kufika hapa, lakini na wananchi wote na taasisi zote zinazohusika na masuala ya fedha, na niseme nawashukuru sana, na sasa kazi iendelee. Asante sana.
Tanzania for Tanzania and Zambia. Ehe. Simu utashika hapo Central Kwai kopine. Ehe. Taratibu sasa mtakuwa mnavuta studio pana na nyimbo moja sio za taifa. Naam. Makofi mengi, makofi mengi. Ehe. Ehe. Na makofi. The use of shilling and kwacha interchanged by in Tunduma and Nakonde, it's now official allowed. Praise God. Makofi tafadhali sana. Ule John, viongozi huko, mwenyekiti wa chama. John.
Mimi jina langu naitwa Ibrahim Malogoi, ni mkurugenzi wa tawi la Benki Kuu Mbeya. Mtakumbuka mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 21 viongozi wetu wa Benki Kuu ya Zambia pamoja na Benki Kuu ya Tanzania walikaa pamoja wakasaini makubaliano ya kurasimisha matumizi ya kwacha katika mpaka huu wa Tunduma pamoja na upande mwingine wa Nakonde. Na baada ya hapo yako mambo mengi yameendelea, lakini leo tunashukuru kwamba imekuwa ndio siku rasmi ya kurasimisha matumizi ya kwacha katika mpaka huu. Na urasimishaji huu una maana kubwa sana.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra Utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.